Sasa kama ulikuwa hujapita kwenye ukurasa wa Babu Tale, acha nikukumbushe kile ambacho siku ya jana Babu Tale aliweza kukipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Babu Tale aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabla ya kuandika hiki ambacho nataka nikusomee, Babu Tale aliweza kuposti logo ya record label ya WCB. Sasa baada ya Babu Tale kuiposti hiyo logo ya record label ya WCB, aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi. Hiki ndo kitu ambacho Babu Tale aliweza kukiandika siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Babu Tale aliandika hivi: hivi karibuni tutasaini wasanii wawili kujiunga lebo ya Wasafi, ila safari hii tumeamua msanii atakuwa na mashahidi wawili kutoka COSOTA na BASATA. Muziki ni biashara yetu na ni jukumu letu kukuza na kusimamia hii kazi, hatuwezi kuacha hata iwe vipi. Then akamalizia na hashtag the Black Godfather. Sasa huu ni ujumbe ambao Babu Tale aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba hivi karibuni record label ya Wasafi itakwenda kusaini wasanii wawili, na safari hii bwana wameweza kubadilisha mwenendo wao wa kusaini wasanii na kusema kwamba watataka mashahidi wa wawili, mmoja kutoka COSOTA na mwingine kutoka BASATA. Kwa hiyo hawa mashahidi wakiwa hapo na huyo msanii wataweza kusaini hilo dili. Kwa hiyo hatutashuhudia zile mambo za wasanii kusema wananyonywa ama wamedhulumiwa kwa namna moja ama nyingine. Na tumeshuhudia kwamba kwenye record label ya Wasafi ni lebo ambayo iliweza kukuza wasanii, lakini ndio lebo ambayo inaongoza kwa hivi sasa wasanii kuondoka kwenye lebo hiyo. Tulimuona Rich Mavoko, lakini mbali na Rich Mavoko tulimuona Harmonize, lakini hivi juzi kati tulimuona Rayvanny, naye alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa kwenye lebo hiyo na hatimaye kuweza kutoka na kwenda kujitegemea yeye mwenyewe. Na Rayvanny alisema kwamba amemalizana na Wasafi kiroho safi kabisa, hakuna matatizo yoyote. Lakini kuna sintofahamu ambayo iliweza kutokea na ikawastajabisha watu wengi baada ya Romy Jons, huyu ni DJ wa Diamond Platnumz na pia ni ndugu yake ama ni kaka yake, baada ya kuandika kile ambacho alikiandika kupitia ukurasa wa Instagram na kumsihi kaka yake kumwambia kwamba asiwasaidie tena wasanii kwa sababu wamekuwa sio watu wa shukurani. Sasa hizi tuliziona na watu wakawa wanajiuliza ni kwa nini Romy ameamua kuandika kitu kama kile, au ni kwa sababu Barnaba anafuata kusaidiwa kwa sasa hivi baada ya kutimiza miaka yake 18 kwenye industry ya muziki, au ni kitu gani ambacho kinachoendelea? Watu wakawa wamebaki njia panda, hawakufahamu kile ambacho Romy Jons aliweza kukimaanisha kwenye ile barua ya wazi kabisa ambayo aliweza kumwandikia kaka yake Diamond Platnumz. Baada ya Babu Tale kuposti hiyo logo ya record label ya Wasafi na kuandika na kuambatanisha na hiyo caption ambayo nimeweza kukusomea hapo, nilimwona Diamond Platnumz alikuja kucomment kwenye ukurasa huo wa Babu Tale na kuandika hivi: mnataka mkawanyonye watu wengine. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Diamond Platnumz alikiandika. Sasa aliandika kama masiara tu ama ni kama utani ambao amekuwa akimtania bosi wake. Sasa mbali na Diamond Platnumz, lakini pia tulimuona moja ya shabiki mwingine ambaye naye pia alipita kwenye ukurasa huo wa Babu Tale na kutoa comment yake. Huyu shabiki anaitwa Kwaisa. Yeye aliandika hivi: Diamond, Zuchu akitaka kutoka atadaiwa bilioni 2, maana sasa hivi ni msanii mkubwa baada ya Biggie. Alafu akamalizia viemoji vya kucheka. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz jina lake lingine huwaga anajiita Biggie. Sasa huyu shabiki anajiita Kwaisa Azi anasema kwamba Diamond, Zuchu akitaka kutoka atadaiwa bilioni 2, maana sasa hivi ni msanii mkubwa baada ya kutoka Biggie. Yani baada ya kutoka Diamond, ina maana Zuchu ndo amekuwa msanii mkubwa kwa jinsi huyu shabiki anavyomaanisha. Sasa baada ya ushabiki kucomment hiyo comment, nikaona Diamond Platnumz aliweza kumjibu huyu shabiki kwa kile ambacho huyu shabiki aliweza kukiuliza. Diamond Platnumz kwanza alimtagi huyo shabiki na kumwambia kwamba huyo sio chini ya bilioni 10, si unaona manamba yake huko mjini YouTube baba. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema kwamba Zuchu akitaka kutoka pale WCB anatakiwa kulipa bilioni 10 kwa sababu ni msanii mkubwa na tumeona hizi mambo, lakini pia tunaona Zuchu akiwa anaongoza huko YouTube kwenye numbers na anafanya vizuri kabisa. Unaona ukiangalia YouTube yake unaona kabisa nyimbo anazotoa zinakuwa zinakwenda, watu wanatazama kwa wingi, watu wanasikiliza kwa wingi. Kwa hiyo Sijafahamu kwamba Diamond Platnumz hapa amefanya ni jokes kuweza kumjibu huyu shabiki ama ni kweli hichi ambacho amekiandika hapa ni kitu ambacho anachokimaanisha kwamba Zuchu siku akiondoka pale WCB anatakiwa kulipa 10 billion. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameweza kumjibu huyu shabiki ambaye aliweza kumuuliza kwamba Zuchu akitaka kuondoka pale Wasafi, je, anatakiwa kulipa bilioni 2? Kwa sababu tunaona kabisa Zuchu toka ametambulishwa pale WCB na amekuwa mkubwa tofauti na wasanii wengine ambao walitumia muda mrefu kidogo kufahamika, ila Zuchu ametumia muda mfupi na ameweza kuwa mkubwa. Na tukiangalia sasa hivi huko YouTube tunaona kabisa kile ambacho Diamond aliweza kukiekeza katika muziki wa Zuchu kinaweza sasa hivi kinaweza kikawa kinamlipa kwa namna moja ama nyingine. So wewe unahisi kwamba Diamond Platnumz hapa ametumia ni jokes au ni kweli hichi ambacho anachokimaanisha kusema kwamba Zuchu akitaka kuondoka pale Wasafi lazima alipe bilioni 10?